Hiyo shemegi amekubali kabisa.
Wamhitaji?
Sharia.
Oh, haya, futa hiyo. Ingawa hatujapiga chuo hapa, halua zikaliwa, pakatembea na biriani. Mume mtarajiwa mama. Lile hapo ulikuwa mgombana na mamako, eh? Imekubalika mama. Sawa mama?
Asante.
Haya, na iwe ya kheri jamani.
Inshallah. Haya.
Bamkwe. Ah, we mwisho.
Bamkwe uendelee. Hutaki utoke hapo.
Mgonga ndege wawili kwa jiwe moja baba.
Haya.
Ah, nakubali.
Karibu. Usikie uko nyumbani. Karibu kae. Ah, usiogope, kaa bwana. Kaa hapa. Usiogope. Mimi ni mwema kwako. Usinifikirie mambo mengine. Namna hiyo. Yes. Utaoga kwanza ama utakula?
Ah, mimi niko sawa.
Hutaki kula? Hutaki pia kuoga? Basi naomba sawa. Unajua kula ni lazima. Sisi nimetoa chakula kule kwa niaba wewe, lazima ule. Chakula hiki hapa.
Naomba kuolewa na mume wa marehemu dada.
Eh?
Nilikuwa naomba kuolewa na mume wa marehemu dada mama.
Wajisikia?
Najisikia mama ni hivi. Kutoka shemegi marehemu dada afe, shemegi yangu yuko peke yake. Sasa mimi nilikuwa naomba niende kwa hiyo nafasi ya dadangu.
Yaani wanawake wankwisha ulimwenguni, umbaki wewe tu peke yako. Huna imani wewe? Yaani umfikirii dadako kule kaburini? Ama alikuwa unaye tangu hapo shemeji yako?
Aka.
Sasa haya ni yapi haya?
Mama, sasa hii kwa vile shemeji yangu namuona hajaoa miaka mingi, mi naomba tu niolewe na marehemu na bwanake marehemu dada.
Yaani wachukulia hii dunia itatuambia nini sisi? Dada yako ankufa na wewe ndio olewa hapo hapo. Yaani waume hakuna duniani. Wewe usinichezee. Usinichezee na usiniletee upuzi huo. Sitaki ujinga kabisa. Yaani mume huyo mmoja, wewe wanangu wawili, ana nini huyo? Una wazimu wewe? Sikubali na sitaki. Katafute mume uolewe. Yaani huoni mume wewe duniani? Hujui kuna nini? Kuna mapito, sijui kuna nini. Kuna mambo mengi ya kidigo. Mkiolewa mahali pamoja, waweza pinduka hivi wewe ukavunjika kiuno. We, hujui utazaa watoto wabovu. Hapo waweza zaa vitoto havitembei, vya kuburutika. Ndio mila inavyosema. Ah, mtoto anikosea adabu wewe. Hebu niondokee hapa. Mimi sitaki ujinga.
Haya, kunani mtu na mwanawe?
Ah, muulize huyo. Ondoka hapa.
Hebu kidogo mnipishe mimi na mamako tuna mazungumzo. Aka. Haya, ni yapi tena mke wangu?
Ah. Huyu mtoto ashaanza tabia mbaya.
Tabia mbaya?
Eh.
Ah, tabia gani?
Ankuja hapa.
Naam.
Yaniambia mama, nataka kuolewa na yule shemeji, mume wa marehemu. Yawezekana?
Ah, sasa nikuulize, kuna ubaya gani?
Kuna ubaya? Si yule alikuwa mwanangu na huyu mwanangu. Waolewaje na mtu mmoja kwa mfano?
Mke wangu, nikuulize swali, ikiwa dini yenyewe imekubali.
Dini ipi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha Uthman, baada ya mkewe kufariki, na akamuozesha shemeji yake tu, na tena akasema kama ningelikuwa na mwana mwingine ningemuongeza. Hapa kuna makosa gani? Tena isitoshe, huyu mwanangu akaolewa na huyo shemeji yake.
Yuenda kulinda mali ya dadake. Wakioana wale wawili walikuwa hawana chochote. Mwanangu kufariki, wewe angalia chungu la mali walilonalo. Halo kwenda kuzolewe mtu mwingine kutoka kando ndio aje faidi ile mali. Unaona kuna faida yote tutakayopata sisi. Tena isitoshe na wajukuu wangu mmekuja. Heri wakae na mama wa kambo ama mama yao mdogo. Wao waliona lipi lililo bora?
Heri mama yao mdogo.
Mtoto anakuja na wazo zuri huyu bwana. Wazo la kheri hili. Ah, wewe waniambiaje?
Hapo pa dini basi.
Naam.
Umenimaliza. Ukija ukinitajia mambo ya dini.
Naam.
Mimi sina pingamizi.
Naam.
Kama viongozi wetu wa dini walilifanya hivi.
Naam.
Nitakubali, mimi sina pingamizi.
Sasa ni kama nilivyokuambia mke wangu, upande wa dini tuko sawa, na pia sasa nilipokuja huku kwa walimwengu, mali isipotee kule mama.
Nilikuwa na wasiwasi.
Na pia wajukuu wetu pia wasije wakapata labda aolewe mwanamke mfidhuli kabisa, wajukuu wetu wakapata shida.
Nitakuwa kheri.
Harusi tunayo.
Tunayo.
Wansheba, wansheba.
Wansheba.
Marehemu na babake Mariam. Sawa? Kwani hata kidini, labda kama tunauza upande wa kidini, Ndipo nitakwambia mpaka kidini yaruhusiwa.
Ndio. Ndio, nalijua hilo mzee.
Kwani Dini wajua vizuri sana.
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Athman mwanawe wa kwanza.
Kweli.
Na alipokwenda mbele za haki alimuozesha tena binti wa pili.
Kweli.
Na pia alipokwenda mbele za haki akasema, naomba ningelikuwa na binti watatu pia ningelimuozesha. Sembuse sisi.
Mzee, umenimaliza kabisa, umenimaliza.
Naam baba.
Na unajua maisha ambayo nimeishi na marehemu mke wangu Hafsa alikuwa maisha ambayo sidhani kama kuna mwanamke ambaye atanipenda na kunielewa mwenye tabia kama za marehemu Hafsa. Kwa hiyo ikiwa nitapata tena mke hapa hapa, nina imani maadili yake na tabia hazijapishana mbali.
Naam, Hujakosea kabisa mwanangu Bujra, kwani kama tulivyomlea huyo marehemu mke wako Ndizo hizo tabia alizonazo huyu dadake.
Ndio.
Alafu pia isitoshe tuangalie pia ya kimalimwengu.
Ndio.
Huyu kuja kulea watoto wa dadake, wewe wale watoto tayari wamwita mama mdogo huyu.
Kweli.
Kitambo leo baba uende uchukue mtu mwingine kando asojua hata tabia zozote, sawa, wajukuu wangu. Kitambo waje wapatane, mama wa kambo, mama wa kambo baba. Mama wa kambo, mama wa kambo. Lakini hapa wao wana mama yao mdogo. Toka nitoke na mama yao.
Ila mama na baba, Swala la ndoa ni swala la hiari.
Naam. Naam.
Sitaki mujichukulie maamuzi nyinyi, na wala sitaki nichukue maamuzi juu yangu. Nataka mketi na Mariam.
Naam.
Endapo ataliafiki basi mimi upande wangu sina tatizo. Kwa hiyo kwanza ni Mariam mwenyewe awe yuko tayari na hili.
Sasa baba wewe wasema jibu, wauliza swali. Na alokuja na hili wazo ni Mariamu mwenyewe.
Baba nimenimaliza kabisa.
Alokuja na hili wazo Mariamu mwenyewe ndo alikuja na hili wazo.
Kabisa.
Mariam yuko?
Yuko.
Hebu muite tuhakikishe kweli.
Hebu muite huyo mwanao.
Mariam. Mariam.
Abe mama.
Ndo.
Mama.
Naam.
Haya, Mariam ndio huyu.
Mwanangu, tumekuita hapa kwa ule mwito wako. Na kibanda choro
Dawa.
Sawa.